Aviation ambapo uchaguzi unaendelea kuchagua viongozi wao. Basi hapa tuko na viongozi watatueleza ni cheo gani ambacho wako nacho au ni cheo gani ambacho wanagombania.
Majina kamili nafahamika kama Kelvin Kengere, ambapo mi ndio mwenyekiti mgeni wa hapa Mombasa Aviation. Na uchaguzi wangu ulikamilika wiki iliyopita, ambapo niliweza kupita bila kupingwa. Na sasa ambapo leo uchaguzi unaofanyika, uchaguzi wa cheo viwili, ambapo ni usekretari na cheo cha budget controller, mambo na finance ya shule. Yeah.
Na changamoto gani ambazo pengine ulizipitia na kwa saa hii ni gani ambazo wazipitia?
Changamoto kubwa kabisa ni ile turn up ya wanafunzi, ambapo leo tumesema tutashughulikia hili swala ndio ili kila mwanafunzi aweze kujitokeza na aweze kupiga kura yake na achague leader wake kwa ukamilifu.
Lakini hawajajitokeza. Naam, basi huyu ni kinara mkuu wa shule cha Aviation. Sasa wacha tupate mwingine aweze kutuambia cheo chake ni gani na haswa ni ajitambulishe vizuri kwa majina.
Kwa majina anajulikana kama Shami Bubu. Mimi ni yule ambaye anafanya kazi na serikali kwa kindani, yaani mara mingi huwa wanawaita deep state. Kwa hivyo mimi huwa nafanya kazi na serikali na kuangalia jinsi mambo yalivyo, kupatia serikali advice jinsi mambo yanavyostahili kwenda katika shule hii ya Mombasa Aviation.
Na mweza kutuambia hicho cheo, je, unapatiwa tu na walimu ama pia nawe ulipigiwa kura katika chuo hicho?
Kwa mara nyingi ukiangalia katika serikali mingi huwa cheo hiki sio eti unapigiwa kura. Kama ukiangalia katika uongozi wetu wa nchi ya Kenya, huwa unapata cheo hiki ni mtu ambaye anajipa tu ama serikali inampa kwa sababu ya ule ushawishi wake katika serikali.
Naam, basi hao ni baadhi ya viongozi wameweza kutufafanulia kuhusiana na uchaguzi ambao unaendelea. Usiende mbali, tutakuletea mshindi wetu ambaye atatajika na mshindi au palipo na ushindani lazima kutakuwa na mshindi na mshindwa. Usiende mbali.